Yes, mpenzi mtazamaji, bado tupo msibani kwa marehemu Grace Mapunda. Hapa ni nyumbani ambapo msiba upo, na tupo na ndugu yetu hapa msanii amekuja kumsindikiza marehemu Grace Mapunda. Kaka, pole yako.
Asante sana.
Vipi hali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tujitambulishe.
Naitwa Martin Deustio maarufu kama Chiba Kismati. Wengi wanafahamu jina Chiba Kismati. Mimi ni msanii ambaye ni mwigizaji lakini pia ni producer. Naandaa filamu zangu mwenyewe. Producer mpaka kuitwa producer, huu marehemu ndo alinipa ndoto za kuitwa producer. Nikisema ndoto kwa sababu gani? Filamu yangu ya kwanza kabisa ambayo naanza kufanya filamu ambayo inaitwa Chozi la Fukara, ambayo ilicheza Grace Mapunda, Ben Blanco, Dr. Almasi na Ahmed Shafta. Ni mtu ambaye Grace Mapunda alijitoa kucheza bure enzi hizo akiwa yupo star kwenye peak.
Ile wakati akiwa star.
Akiwa star mkubwa, kumgusa mimi kwa siwezi. Na mimi kipindi hicho sijulikani wala hanijui mtu yoyote. Na kama unavyoona mimi hali yangu ni mlemavu. Kwa hiyo nilimfuata, nikamweleza, nikampa msaada, akanielewa, alikuwa na roho ya huruma na roho ya upendo. Akasema mimi niko tayari. Lakini akaniambia utanisaidia vitu hivi vitu, nipate sehemu nzuri ya kulala na kula basi. Lakini sababu zamani kwa kumlipa ba milioni 2 3, mimi kwa sina uwezo kumlipa. Alijitolea bure na baadhi ya watu wa connections zingine alinipa kwa wasanii wengine. Kwa hiyo nilifanya filamu yangu ya Chozi la Fukara, yeye akiwa kama mama yangu. Katika familia mimi nimecheza mama maskini, yeye mama yangu ambaye ananipenda. Ndio tulianzia hapo Grace Zouzoua, Grace Mapunda. Lakini filamu ya pili, jambo la pili ni kwamba siku moja nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba. Nilikuwa natolewa vyombo nje kwa sababu mimi nakaa Kigogo, nilikuwa nakaa Kigogo, Kigogo Ruanga. Kwa hiyo nikampigia simu kana nalia, natupia vyombo nje. Mama bila iana. Akamwambia naona mama nalia. Nikamwambia niambie nitoe vyombo niondoke, afu mimi sina kodi ya nyumba. Nikamwambia pole sana. Wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kigogo. Akamwambia jitahidi njoo mpaka Kigogo hapa ni wanapaita hapa, nikalipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo movie ya pili nikaomba support tena kwa dada mmoja akanidhamini movie yangu ya pili ambayo na yenyewe haikufanya vizuri, lakini alicheza bure, na ndio siku hiyo mkono wangu kama unavyoona ulipasuka, yani ulipasuka. Nilikuwa sina hata 100. Lakini bado kumbuka amejitoa kucheza na bado akapasuka tena kutoa hela nyingine, mimi kwenda hospitali kufanyia dressing. Kwa hiyo ni jambo gani jinsi gani alivyonisaidia, alinipenda na jinsi gani ambavyo yeye alinipigania sana mimi kipaji changu. Na mpaka leo inaitwa Chiba Kismati, mpaka kwa producer ni moja sadaka yake, ni moja msaada wake mkubwa sana. Kwa katika maisha yangu nahisi kama nimepigwa pigo zito sana katika maisha yangu, kwa sababu nilikuwa sina mama zaidi yake yeye. Kwa hata wengine unaona kama Mama Kanumba hapo nijali au wasanii wengine wanaponijali wanaponipenda, chanzo ni yeye. Yeah.
Umeongea kwa hisia kubwa sana kwamba huu msiba una uchungu kiasi kikubwa sana kukufiwa na mtu ambaye amekuweka kwenye ramani.
Yani kweli kiongozi, siwezi kusema uongo, msiba umeniuma kwa sababu hata ukiangalia kambi ambayo nilikuwa nampeleka ni kambi ambazo za kimaskini sana. Nadhani wewe unafahamu Kitunda. Kwa msanii kama yule Kitunda kwenda kukaa kule na sisi ambazo anachezesha kwa maisha yake kama vile amnyanyasa. Japo ni msaada, wanakuambia msaada usizidi uwezo, lakini mama watu alijitoa kama vile sadaka, kama vile Yesu alivyojitoa msalabani. Na bado alikula vitu ambavyo havikufaa, alicheza kwa mapenzi yote ya dhati. Kwa hiyo mimi Grace ananiuma, nitamkumbuka daima. Lakini kitu kingine nasema kwamba nitakuwepo leo mimi, kesho, lakini kwamba naahidi hata mwanangu akija kuzaliwa, kwa sababu anasema majina ya halisi, mimi nitamuita Grace. Yeah, kwa upendo alionifanyia. Yaani hata mwanangu je kumzaa ili nipate mtoto mzuri kama Grace, nitamwita aitwe Grace.
Kutokana na kile ambacho amekusaidia.
Alichonifanyia. Mimi kipindi hicho naishi maisha magumu, nilikuwa nalipa kodi ya 30. Kwa hiyo kipindi hicho kunipa laki ni kubwa, kwa sababu mimi miezi mitatu. Ambapo sio unakuta ni mama tu hiari, sio ndugu yangu, sio mama yangu. Yaani ni mama tu ambaye ameniona kutoka kile ilipo. Na kwa mfano maisha Dar es Salaam, mtu kukupa laki, hebu tuulize maisha Dar es Salaam, wangapi walala nje au wangapi walemavu wanateseka wanalala nje, mimi ni nani? Mpaka akasaidia kwa sababu aliguswa na mimi na kile nilichokifanya na jinsi nilivyotafuta na kujitoa kucheza Kumlipa kipindi kile kwa sababu kumlipa 500,000 6 milioni kwa sina uwezo. Lakini alitoa bure. Alikuwa anaacha kazi za watu. Na anakupangia vizuri Chiba. Wewe anaangalia ratiba yangu. Anaangalia ratiba, mwezi wiki hiyo hutonipata, mpaka wiki mbele. Anapokumbuka hujampa advance, umemuomba. Na wakati wengine wameshatoa hela na wameandalia mazingira, lakini anawakataa, lakini anaenda kutoa sadaka. Kwa hiyo ni moja ambayo pengo kwangu imeondoka, ni pengo kubwa sana katika maisha yangu, sisemi uongo. Yeah, pengo kubwa sana sana sana. Yeah.
Na kipindi hicho laki ilikuwa kubwa labda.
Yaani kweli laki kwa kubwa sana kwa sababu kipindi naanza mpaka leo naitwa Chiba Kismati wanavyokuambia ndoto zangu, mpaka napata mikopo ya bodi ya filamu, napata nini, yote ni Grace, yote Grace ndio ilianzisha njia zangu. Yaani mpaka leo nimekaa na nimekaa magazeti na tamba hapa, yani nipo sehemu hii, Grace ndio ndoto zangu aliniwezesha. Ni Grace ambazo hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo leo nitamkumbuka sana. Na leo hii aliachia, ameondoka yeye, lakini bado aliachia mama zangu wengine wajali kama vile kama Kanumba, kila Mchimkambi, unaona. Wote wanaojua, unaona. Hao wasanii kina leo kina nani yote mpaka leo wanafanya kazi. Grace ndio iliunganisha nao wote, nilikuwa siwajui kwa sababu singeweza kunifahamu. Tuona hali yangu. Wengine wanaweza kwamba huyo mbaba anakuja kutupiga tu mizinga, lakini na wao wenyewe bado kusogea na mama, kuniunganisha mama, wakajua mbona huyu ni mdogo wetu. Kwa hiyo nikaa katika familia ya Bongo Movie mpaka leo unavyoniona. Tunapendana, na shida napiga simu. Yeah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Alichoniachia. Yeah.
Da, aisee, pole sana. Nadhani msiba unakuuma sana. Umepokea taarifa ukiwa wapi?
Tukua asubuhi, mimi nimepokea taarifa leo asubuhi. Nimeamka sina hiyo wala ile, kwa sababu jana ni kesho nilikuwa nashuti sehemu. Kwa hiyo nimelala muda mbali, nimeamka kama saa 4 hivi. Saa 4 nimeamka, nimefika pale mahali nilikuwa napokaa, ndio nasikia kwamba Grace atutoka. Unajua nilishtuka, nikawa niko Mabibo. Grace atutoka yeye. Acha utani, nikamwambia yeye. Kwa ngapi kama kweli? Nikabidi nipigie simu nani? Nikampigia simu jamaa mmoja, ndio director wangu mmoja ndio Benja. Benja anambia ni kweli amefariki. Ikabidi sikuamini. Shikamoo, habari yako nzuri. Vipi uko hapa? Nikamwambia niko nyumbani najisikia naumwa. Nikamwambia eti taarifa gani? Nikamwambia Grace tu alikuwa naye duniani. Nikamwambia serious yeye. Alikuwa anaumwa nini? Nasikia tu alikuwa anaumwa sukari sijui nini. Kile amezidiwa jana akampeleka hospitali. Kwa sababu nilikuwa nimevaa nguo loko mambo haiwezi kuja msibani. Kiukweli niko mbani, nilikuwa sina kitu chochote mfukoni, sielewi. Kabidi sasa mimi ningie ndani kupiga maji na kukimbia. Na tangu nimekuja asubuhi mpaka saa hizi nasema kwamba sababu ni msiba kwangu na nitakuwepo mpaka mwisho, sitaondoka. Nitakuwa mpaka mwisho wa msiba, mpaka tuseme basi tumemaliza, sababu ni mama yangu. Yeah.
Kwa vile ni mamako na ulikuwa naye karibu, alikuwa anaumwa nini? Kwa sababu watu wengi wanasema siku kadhaa tu aliripotiwa kuumwa siku kadhaa, na leo tumeweza kupata taarifa hizo za kifo chake.
Kikweli niseme kweli mimi mwenyewe basi sababu bado kunisaidia mambo nika hicho nakwambia kipindi hicho kunisaidia. Hapa katikati mimi mwenyewe nilipata matatizo. Umesikia mkuu? Nilipata matatizo mimi makubwa sana. Nikabidi nirudi nyumbani mkoani. Lakini sikuweza kumshirikisha au siwezi kumwambia. Sababu matatizo yani matatizo makubwa niliyopata mimi. Kwa hiyo nimerudi, kwa hiyo sikuweza kuwa na namba yake. Kwa hiyo nikuja tu kusikia ghafla kama alikuwa na moto kisukari basi. Yeah.
Kwa ulikuwa ujue kama anaumwa nini?
Lakini nilichoambiwa tuko na baadhi ya wasanii wenzangu na baadhi ya tunapoona msiba anapoongea, alikuwa na sukari, wengine wanamwambia hivi, kila mtu anaongea ya kwake. Kwa hiyo huwezi kudhibitisha sababu mimi sio daktari. Yeah.
Sawa. Marehemu labda alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Marehemu alikuwa ni mtu wa namna ambaye mpole, anapenda furaha muda wote, sio mtu kukasirika, sio mtu wa kununua, kwa sababu kuna wasanii wengine hapa hata salamu kukupa ni shida mpaka umfuate yeye. Lakini marehemu anaweza kapita hapa, hajalishi mkubwa mdogo, saa hizi anacheka furahi, haikuwa hata ukimuuzi ataumia ndani ya moyo wake, lakini hataweza kukwambia, lakini hawezi kukaa nalo moyoni, hata kama umemuuzi vipi, atakusalimia, atacheka, lakini jua umemuuzi. Kuja kujua umemuuzi ni shida kiongozi. Yeah. Lakini tofauti na wasanii wengine mnavyoona, wengine wanavimba, wengine akipita hapa wasalimie, wengine akipita hapa, wengine ndio hivyo. Kwa hiyo marehemu hakuna sema ataweza kuziba pengo lake, hakuna. Hata ukiangalia performance ya wachezaji wa filamu zake anazocheza hakuna. Hata kama atatokea sio leo wala kesho, baada ya miaka 10 mbeleni au 5, kwa sababu ya hakuna.
Atakayeweza kuziba pengo.
Marehemu ukimwambia mama sasa hapa ni sini za kulia dakika 5 nyingi, huyu hapa na analia kweli. Ukimwambia marehemu sasa hapa, yani yuko hapa, yani alikuwa ni mtu ambaye naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu naye sijui kwa nini anachukua vizuri, vibaya viacha. Ndio maana nasema Vizuri vingi vya angalia mtu ambaye anafanya mambo mazuri duniani, hadumu, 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 hadumu. Ila wale ambao sisi tunasema bali mimi sina mtu kumfananisha, sina katika tasnia yetu ya Bongo Movie, sina, hakuna, hakuna. Sijamuona. Awe mama awe baba, leo hakuna.
Unahisi kitu gani wanatakiwa wasanii wakiishi kile ambacho alikuwa anakiishi marehemu?
Kwanza wasanii wanatakiwa waondoe umimi na waache kulewa ustaa, kwa sababu ya maisha yenyewe ya mpito. Unaelewa, hujui saa wala siku wala tarehe. Kwa hiyo leo ni siku ya kwanza tunafika msiba, angalia watu walifumuka hapa tangu asubuhi, tupo hapa na tumejaa vibaya mno. Sasa marehemu aliacha alama, marehemu aliacha kwamba piteni hapa. Kwa hiyo sasa marehemu aliacha kwamba wasanii wengine sisi tujifunze, ambao wasanii wakubwa na wadogo. Sasa wakubwa, sababu sisi ni bado incoming, wakubwa wajifunze kwamba yeye ameishi katika upendo, furaha, amani. Anacho ana saidie, na ukitoa mkono wa kulia ala anasema kushoto sijue. Umeelewa? Sasa wasanii wengine hapa Bongo Movie wanaweza kutoa mkono wa kulia, wa kushoto akajua. Sasa ndio siku shida. Na marehemu yeye alikuwa hata kitoa. Leo hii ndio nimekwambia wewe, ulikuwa ujue marehemu ashakunisaidia. Lakini leo msanii mwingine hapa anaweza kukusaidia, kesho utakuta. Sasa unakuta kwa nini nisaidie? Ni sawa mnaweza kuzaliwa watoto 7, 6, mmoja akakusaidia. Lakini mtu mwingine akampigia simu, bwana nisaidia, nimemsaidia kakangu sasa hivi, sasa hivi. Unaambia ukitoa mkono wa kulia kushoto. Kwa hiyo marehemu alijifunza mambo mengi sana, ni ucheshi kwamba hii alama ili nipite hapa. Ndio maana unaona leo wote wamekuja. Lakini kama angegombana nao, sidhani kama watu wangelia au watu wangejaa hivi. Na hii ni siku ya kwanza tu. Sasa siku ya pili hiyo kesho kutwa Jumatatu Leaders njoo angalia umati wake, sababu watu wengine bado watoka mikoa, watu. Hii ni msiba ambao umetikisa Afrika, sababu Grace alikuwa ni msanii wa Afrika.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako, nikupe pole pia.
Nashukuru sana, Mungu abariki sana. Karibuni sana.
Sawa. Yes.